Andarababa sandarabukuibasika riandaramasotorokораbabarikayanda hesikayari mandarabushikarababassita mandere sikababara mandorokoria masindarabu roshindarika ya mandarika ya teresenderikuri roshandari mandorokori basanda mandorokori abasikarabu. Oh, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Ungana pamoja na mimi asubuhi ya leo, tumshukuru Mungu. Baba yetu, Baba yetu, tunakutukuza. Asante kwa uaminifu. Asante umetupa neema, asante umetupa kibali, asante tumeona neema yako, tumeona fadhili zako, tumeona rehema zako, tumeona ukuu wako, tumeona wingi wako, tumeona fadhili zako. Ni nani aliye kama wewe Baba? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Ni nani aliye kama wewe Jehova? Ni wewe Mungu wa pekee, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe Mfalme wa falme. Pokea sifa na utukufu na heshima na enzi na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Kama ndio sasa unafungulia channel hii, Prophet Thadeo anazungumza hapa, nichukue nafasi kukuomba usubscribe channel hii ili uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi pamoja na majira yale ya jioni, zile zaburi za ulinzi. Maombi ambayo yamesaidia watu wengi, maombi ambayo yamekuwa baraka. Na mimi nichukue nafasi kualika kwenye maombi ya makubwa ili umuone Yesu Kristo mtenda miujiza akiendelea kudhihirika katikati ya maisha yako. Ni muhimu sana asubuhi ya leo kuwa miongoni mwa familia ya ukombozi, na unaweza kuwa familia ya ukombozi kwa kujoin pamoja na sisi kwenye grupu kubwa la maombi na ukatutumia mahitaji yako. Inawezekana una changamoto zako, hebu tuma mahitaji yako pamoja na changamoto yako na tutakuunga kwenye magrupu yetu ya maombi. Ni kupitia 0679 645759, namba iko hapo kwenye skrini. Tuma message yako, tuma hitaji lako na tutaliombea asubuhi ya leo, na utaona mkono wa Mungu ukitenda kazi. Ni muhimu sana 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 unaposimama na maombi ya kila siku asubuhi, jiunganishe na sadaka yako ya kila siku asubuhi. Na Mungu anamwambia Kornelio, maombi yako na sadaka yako vimefika kwa Mungu juu. Kwa hiyo unapofuatilia maombi, jiunganishe na sadaka yako, usiingie kwenye mtego wa kufanya maombi bila kutoa sadaka, kwa sababu adui anayo kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba usitoe sadaka na uombe ili aendelee kukufunga. Ni muhimu sana. Namba ya sadaka ni hiyo ya Vodacom ya 0756 934 na 903. Kwa walioko nje ya nchi anza +255 na sadaka yako itafika nchi yoyote ulipo. Vodacom inapatikana kila eneo na utaweza kutuma sadaka yako. Ni muhimu sana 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 sana. Nikukaribishe sana katika neema kubwa ya kuwa partner wetu wa kuhakikisha tunaifanya kazi nzuri sana ambayo tunanunua vyombo vya madhabahu kwa ajili ya kuhubiri Injili na kuwafikia watu wengi sana. Project hii ni kubwa, inaendelea, na baadaye utasikia tangazo hili, na endelea kushare na kushiriki pamoja na sisi kwenye kazi kubwa sana tulio nayo kuhubiri Injili. Habari njema ni tarehe 1 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10, saa 10 ambapo tutakuwa tuna maombi makubwa sana, mfungo huu wa maombi makubwa sana ya kufunga na kuomba. Ni kuombe sana usiache kufunga na kuomba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10. Itakuwa ni maombi makubwa sana ya mwezi wa 10 ya kutoka kutolewa kwenye mateso makubwa sana, laana, mikosi na baraa. Na unahitaji kushiriki maombi haya, tuma WhatsApp na tutakuunga kwenye maombi haya makubwa sana. Asubuhi ya leo Mungu ametupa kichwa kinasema nitoe taabuni. Nitoe taabuni. Glory to Jesus. Nitoe taabuni. Nitoe taabuni. Oh, I say, mpako ni mkubwa sana. Taabu. Taabu. Zaburi 143. 143 mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 12 nitakusomea. Biblia inasema, 143 Zaburi mstari wa 9 mpaka 12, Biblia inasema, E Bwana, uniponye na adui zangu, nimekukimbilia wewe, unifiche. Umeona? Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Anasema, E Bwana, uniuishe kwa ajili ya jina lako, kwa haki yako unitoe roho yangu taabuni. Oh my Jesus. Narudia tena. Mstari wa 12 anasema, kwa fadhili zako narudia tena mstari wa 11. E Bwana, uniuishe kwa ajili ya jina lako, kwa haki yako unitoe roho yangu taabuni. Unitoe roho yangu taabuni. Daudi anasema. Mstari wa 12 anasema, kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu, kwa kuwa na kuangamiza wote wanitesao nafsi, kwa maana mimi ni mtumishi wako. Mbona hii kitu kizito sana? Unaona kitu? Ah! Yes. Rikandara baba baba. Yikara baba baba. Rosi katarabashika. Tunapozungumza habari ya kutoka taabuni, tunamaanisha nini? Kwa sababu naweza nikawa nazungumza na mtu asubuhi ya leo hata ajui nikisema taabu maana yake ni nini. Taabu, kuna roho ambayo inaitwa ni roho ya taabu. Hii roho ya taabu ikimvaa mtu inamtaabisha. Maana yake taabu ni kutaabishwa. Ndio maana Daudi anaona maadui wakiwa wanamtaabisha. Mtu mwenye roho ya kutaabishwa anafanana hivi, na kama unanisikiliza, naomba unisikilize vizuri. Mtu mwenye roho ya kutaabishwa anafananaje? Mtu mwenye roho ya kutaabishwa ni mtu ambaye anahangaishwa, ni mtu ambaye hajawahi kufanikiwa, yeye ni kutaabika tu. Utasikia ngoja nikafanye mihangaiko mjini. Ni mtu ambaye ni muhangaikaji. Yeye kuna mfanyakazi, kuna mtu muhangaikaji. Na mtu mwenye taabu ni mtu ambaye yeye hawezi kutulia kwenye ajira, maadui walishampiga. Mtu mwenye taabu ni mtu ambaye anatumikishwa. Unatumikishwa na matatizo, unatumikishwa na magonjwa, unatumikishwa na taabu. Yaani ndio taabu hiyo, ndio taabu. Mtu mwenye taabu hajawahi kutulia. Mtu mwenye taabu amepigwa na magonjwa, anataabika tu miaka yote, yeye ni kuuguza tu. Anataabika na ugonjwa ule ule na ugonjwa uponi. Na ninaomba kama unataabika we na ugonjwa, ingia kwenye WhatsApp nitumie ili tumalize hiyo taabu, hiyo taabu yako ishe. Mtu mwenye taabu ni mtu ambaye hata akipata ajira, ajira itakufa. Mtu mwenye taabu ni mtu ambaye ajira yake itakufa, akiajiriwa ajira itakufa, atapoteza ajira. Ni mtu wa kutaabika tu. Mtu mwenye taabu anaweza kuwa ameajiriwa, una ajira nzuri, una ofisi nzuri, lakini ukiwa na roho ya taabu iko juu yako, mipango yako yote unayoifanya hakuna mpango unaofanikiwa. Yaani una ajira nzuri lakini haufanyi chochote, na unazidiwa hata na watu ambao sio na ajira. Wengine unazidiwa na watu ambao hata hawana ajira lakini wamekuzidi, wana nyumba, wamejenga, wamefanikiwa, lakini wewe unaishia pale pale. Mtu mwenye roho ya taabu hata akifanya biashara vipi, akipata pesa zote zitatumika, hajajua hizo pesa zimetumika kwa matumizi yapi. Anakuwa na anafuja matumizi yote anafuja. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa matumizi ya ovyo. Mwisho wa siku hata zile pesa hazipati. Mtu mwenye roho ya taabu maana yake anasongwa na madeni.
Hayo madeni, umeshapigwa na madeni, unafanya biashara ni madeni, unafanya hiki ni madeni, unahangaika ni madeni, unapitia hii ni madeni, mpaka unataka kukimbia nyumba, kila unachokifanya ni madeni. Ina maana umetaabishwa kwenye nini? Kwenye madeni. Naomba wewe unayetaabishwa kwenye madeni, naomba unitumie namba WhatsApp, niambie mtu wa Mungu nataabishwa na madeni, ili tumalize hiyo taabu. Glory to Jesus. Mtu yote mwenye taabu, mtu yote mwenye taabu, hata akiwa kwenye ndoa, ndoa yake itakuwa ni misukosuko tu, ni misukosuko tu, ni kila siku mnapigana, ni kila siku matatizo, ni kila siku. Maana yake shetani ameshawataabisha kwenye ndoa. O mandarabasika rabasika. Kuna mtu ninasema naye na unapitia hiyo taabu, naomba asubuhi ya leo tumalize hiyo taabu. Mtu mwenye taabu, huyu mtu hata akiwa anatamani kuingia kwa mahusiano, mahusiano yanavunjika. Unashangaa wenzako wenye umri wa kwako wameshaolewa, wameshazaa watoto, wewe bado uko vile vile, umenelewa? Wameshaoa, wameshasimamisha familia, lakini bado uko vile. Maana yake umetupiwa roho inaitwa roho ya taabu. Leo tunakwenda kuingoa roho ya taabu katika jina la Yesu Kristo. Sijajua, lakini naongea na mtu mmoja ambaye unapita kwenye taabu ya muda mrefu na hiyo taabu haijaisha. Uko kwenye taabu ya ndoa, uko kwenye taabu ya kazi, unaanzisha hiyo miradi, una miradi mikubwa, lakini miradi yako yote ni taabu, miradi yako yote ni majanga, miradi yako yote ni mamikopo makubwa ambayo yamekushinda mpaka kulipa. Miradi yako yote unakutana na majanga, mateso makubwa kwenye miradi. Hausimami, hakuna mradi unaosimama. Miradi yako unaanzisha yote imestaki, haikamiliki, haifanyi nini. Yani majanga juu ya majanga, mateso juu ya mateso. Ninasikia Mungu ananiambia kuna mwanamke mmoja ananisikia sahihi na unapita kwenye hiyo taabu. Nataka nikwambie Mungu anataka kumaliza taabu yako, anataka kumaliza taabu yako. Na ninasikia kuna baba mmoja ambaye umepita kwenye taabu ya muda mrefu, Mungu ananiambia hiyo taabu anakwenda kuimaliza. Ninaongea na wewe binti, unapita kwenye taabu, taabu ya uzao. Unazaa watoto wanakufa, watoto wako waeleweki, watoto wako ni walevi, ni kizazi kimetumiwa taabu. Ni maombi yangu Mungu akutoe kwenye taabu. Rikandaramasikaraboshaka. Ujue nikwambie, waliokutumia maadui, aliwasema kabisa maadui. Kuna maadui aliwaona, unaona, kuna maadui aliwaona kabisa. Daudi anasema hivi, Daudi aliona kitu, anasema hivi, anasema Bwana uniponye na adui zangu, nimekukimbilia wewe, unifiche, unitoe kwenye taabu. Unaona 43 Zaburi 143 mstari wa 9. Umeelewa? Kama unataka Mungu akutoe kwenye taabu na unahisi kabisa unataka kutoka, kuna sadaka maalum ya kutoka kwenye taabu. Shika hiyo sadaka na usitoe sadaka kwa sababu unataka kutoa sadaka. Sikiliza ndani yako kwamba Mungu, sadaka hii nataka niitoe, nitoke kwenye taabu. Oh, kama Ana alisimama na sadaka akatoka kwenye taabu, na wewe kwa nini usitoke kwenye taabu? Nataka nikwambie hivi, amua asubuhi leo kwamba Baba, natoa sadaka hii na ninaondoka kwenye taabu, na utashangaa hiyo taabu imeisha kabisa na Mungu amefuta hiyo taabu. Naomba uinue mkono wako, sema Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo nimeisikia sauti yako, kama ambavyo Daudi aliomba akatolewa kwenye taabu, na mimi Baba ninaomba unitoe kwenye taabu. Baba wa mbinguni, ninagusa hii sadaka. E Mungu uliye hai, naomba unitoe kwenye taabu katika jina la Yesu Kristo. Rosanda ramakoria reshendereko rabasika. In the mighty name of Jesus. Anza kuomba, anza kuomba, tamka kwa jina la Yesu, tamka Bwana hakutoi kwenye taabu, kwenye miradi iliyotaabishwa, rika rabasika, afya iliyotaabishwa, rosa taraba, familia iliyotaabishwa, rika naraboshiki, mafanikio yaliyotaabishwa. Natangaza kwa jina la Yesu, kila taabu, kila taabu, taabu ya mateso, taabu ya magonjwa, taabu ya madeni, leo ninakutoa kwa jina la Yesu. Rika baba saka, anza kuomba, mwambie Bwana ninatoka kwenye taabu. Rika baba saka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rika baba baba, kwa damu ya Yesu. Rika naraba rasatata. Ninamtoa huyu mama, ninamtoa huyu baba, ninamtoa huyu kijana kwa damu ya Yesu. Rika naraba sika, natangaza toka kwenye taabu. Rizasi rosandara reseterere rika baba baba, ninakuchomoa kwenye hiyo taabu, taabu ya mateso, taabu ya madeni, taabu ya magonjwa, taabu ya kutolewa, taabu ya kuachika, risa tatatata, taabu kwenye ndoa, taabu kwenye mateso, taabu kwenye kizazi chako. Leo nakutoa, leo nakutoa. Risa tara rika baba baba, natangaza toka we mama, toka we baba, toka we kijana, toka kwenye kutabika, na kutoa kwenye hiyo taabu, na kutoa kwenye hiyo taabu. Risa tatata, kwa moto wa Roho Mtakatifu na kutoa kwa damu ya Yesu, ninakutoa oh kwenye hiyo taabu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Natangaza kuanzia sasa, toka kwenye hiyo taabu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sema amina. Omba maombi hayo kila narudia. Naomba wewe ambao umekamata sadaka, nemu tamka kiri kwenye sadaka hii. Naomba ukamate hiyo sadaka kwa mkono wako wa kulia. Naomba uinue mkono wa kulia. Naomba ufuatishe maombi haya. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, leo ninatangaza kwa sadaka hii ninatoka kwenye taabu katika jina la Yesu Kristo. Sitateseka tena, sitakaa kwenye taabu tena. Nimefuta taabu zote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Naomba nikupe namba ya simu ya 0756 934 903 na utume sadaka yako nzuri. Mwambie Mungu nimetoka kwenye taabu, na utaona vile ambavyo zile taabu zote zinafutika na unaenda kumuona Yesu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Nichukue nafasi kukuomba kwa partner wetu, na unapozidi kutumikia Mungu tutasikia tangazo moja. Kuna kazi moja project tulionayo kwa ajili ya ununuzi wa vyombo vya madhabahu, na wewe ungana na project, fanya kazi ya Mungu, utaona neema ya Mungu kubwa sana. Nichukue nafasi karibisha sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, ambako mamia ya watu yanakusanyika hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania kukutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Na wewe ni kualike sana katika neema hii kubwa sana, na utauona mkono wa Mungu. Na neema ya Yesu Kristo iwe juu yako. Omba maombi haya, rudia rudia rudia, na utamwona Yesu akiendelea kufunika. Mungu akubariki sana. Umetoka kwenye taabu, nenda ukafanikiwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki. Kubariki.